Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo imetufikia inatueleza ya kwamba Mheshimiwa Spika Job Ndugai, huyu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepokea barua ya Marwa Chacha aliyejiuzulu ubunge wa Serengeti. Marwa alijivua wanachama wa Chadema Septemba 27, 2018. Alikuwa mbunge wa nne wa chama hicho cha Chadema, chama kikuu cha upinzani, kujiuzulu na kujiunga na CCM, akiwa anakamilisha idadi ya wabunge sita wa upinzani ambao wametimkia CCM. Wengine wa majimbo wabunge wengine wa Chadema waliotimkia CCM ni pamoja na Mwita Waitara akiwakilisha jimbo la Ukonga ambaye alirudishwa na CCM na kugombea na kushinda tena. Yuko Julius Kalanga, huyu anatoka katika jimbo la Lowassa pale, alijivua wanachama kutumikia CCM, akarudishwa na CCM, akagombea na akashinda tena kwa asilimia 95. Yuko Godwin Mollel, huyu anawakilisha jimbo la Siha, jirani yake na Freeman Mbowe, Kilimanjaro Tanzania wanawakilisha, na huyu alijivua wanachama na kurudishwa na CCM na kushinda tena. Taarifa iliyotolewa Oktoba mosi na ofisi ya bunge inaeleza kuwa Job Ndugai baada ya kupokea barua ya Chacha amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage kumjulisha kuwa jimbo la Serengeti liko wazi. Kufuatia barua hiyo ya Spika, NEC inasema inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi ya jimbo hilo, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo. Kifungu cha 37 ibara ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi inaelekeza endapo mbunge atajiuzulu, atafariki au ataacha kazi ya ubunge kwa sababu nyingine yote tofauti na zilizoainishwa katika kifungu cha 113 cha sheria hiyo, spika atamjulisha mwenyekiti wa NEC kutangaza kwenye gazeti la serikali kiti hicho cha ubunge kiko wazi. Wakati hayo yakisemwa na Mheshimiwa Spika Job Ndugai, kwa upande wa pili mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC anaitwa Dr. Athman Kihamia, naye anasema muda wa kufanyika kwa uchaguzi mdogo bado upo hadi miezi 12 kabla ya bunge kuvunjwa, ambako kikomo kitakuwa mwezi Julai 2019. Kwa hivyo wanaohama kutoka vyama fulani, nafasi bado itakuwepo mpaka mwisho Julai 2019. Hapo atakayehama itabidi asubiri mpaka uchaguzi mkuu. Dr. Kihamia ambaye anasema kwamba kwa mbunge atakayejiuzulu baada ya Julai 20 na Julai 2019 hatapata nafasi ya kurudi bungeni tena hadi mwaka 2020, mwaka ambao nchi itakuwa katika uchaguzi mkuu na jimbo litakaa wazi hivyo hivyo. Miezi 12 kabla ya bunge kuvunjwa ndio haiwezekani kufanyika uchaguzi wa marudio ambako kwa awamu hii tutakwenda hadi Julai 2019. Kwa hiyo muda bado upo mwingi, alisema Dr. Kihamia. Utakumbuka kwamba usiku wa Septemba 27 aliyekuwa mbunge wa Serengeti kupitia Chadema Marwa Chacha alitangaza kujiuzulu wanachama wa chama hicho cha upinzani na kusema amechukua maamuzi hayo kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Kufuatia kujiuzulu kwa Rioba, Spika Job Ndugai naye amekwisha kumwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua kwamba jimbo hilo liko wazi. Kumbuka kwamba Chacha Marwa Rioba anakuwa mbunge wa sita wa vyama vya upinzani kuhama vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa nia ya kuwaletea wananchi maendeleo, akiungana na Maulidi Mtulia, Mwita Waitara, Julius Kalanga, Godwin Mollel, Zuberi Kuchauka ambaye anashiriki kampeni za uchaguzi mdogo jimbo la Liwale kwa tiketi ya CCM. Hebu nikutajia wabunge na majimbo yao bwana, itapendeza. Maulidi Mtulia alitoka chama cha CUF na kuhamia CCM, alikuwa anawakilisha jimbo la Kinondoni. Mwita Waitara alitoka Chadema na kwenda CCM akitoka jimbo la Ukonga. Alafu Julius Kalanga huyu anatoka jimbo la Monduli pale kwa Lowassa, naye alitoka Chadema na kutimkia CCM ambaye alishinda tena kwa kishindo kabisa. Godwin Mollel huyu alitoka jimbo la Siha, jirani yake na Mbowe, alitoka Chadema na kwenda CCM.
Alafu Zuberi Kachauka yeye alitoka CUF, chama cha wananchi CUF, na kutimkia CCM. Hapa anatoka jimbo la Liwale ambako uchaguzi mdogo unafanyika hivi sasa. CCM wako kwenye kampeni na chama cha wananchi CUF pia wako kwenye kampeni, ingawaje Chadema wenyewe wamesusia kushiriki katika uchaguzi huo, kwa hivyo hawajasimamisha mgombea pale. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kulike na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.